Bahati mbaya Prado ile ikaendaenda ndani ya mwaka mmoja ikawa imekufa injini, ikawa imekufa na gearbox. Naona kuitibia na nini mpaka irudi, nikaona siwezi, pia nikaiuza ile. Ndio nikanunua kale ka Vitz kadogo dogo. Kanipeleka peleka nako kimekufa gearbox na nani nacho nikakiuza. Kwa maana ikawa shida. Haya, zikaja na baadhi ya gari kama unavyoona Crown ile pale nikauza kutokana na mambo yangu ya kampeni. Mpaka sasa unavyoniona hivi niko napanda vibodaboda, napanda vidaladala. Nakumbana na maswali hayo kama hayo, wana vipi mzee, mboni uko humu gari yako iko wapi na nini, naona bwana, nakumbana na maswali kama hayo.
Unawajibu nini sasa?
Najibu kawaida tu, kawaida tu. Gari vipi? Gari iko gereji, kama una hela kanisaidie kuitoa kuitengeneza. Sometime unajua Mondi kama Mondi. Mondi ashawahi kusaidia sana watu kama sisi. Unaona, nakumbuka ashamsaidia marehemu Mheshimiwa Ngurumo, mwanamuziki yule pale kipindi kile anaumwa, lakini alimsaidia akampa usafiri mzuri watu, ikawa safi na jina la Mondi likazidi kuwa liko fresh. Unaona bwana, lakini sasa kuomba msaada kwa msanii mwenzako, kwani kuna ubaya wote? Kwani kuna ubaya wote? Na imani tu kwamba hata Mondi bahati mbaya asiponisaidia, nang'ang'ana nitaweza kupata hata kigae cha milioni 3, 3.5 vipo mbona hata ikiwa mbovu.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndio mzee wangu. Shikamoo.
Marhaba, habari.
Salama kwema mzee.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Nakuona.
Nipo.
Okay. Familia jambo.
Familia iko vizuri tu.
Okay.
Mwenyezi Mungu inawapa kampani kama kawaida.
Sawa sawa.
Yes.
Mzee wangu na mke mmoja eh?
Mimi binafsi kweli nina mke mmoja na sina mke mwingine zaidi ya mke mmoja na wala sina kimada wa nje.
Eh?
Yes.
Kimada tena kaingiaje?
Ndo nasema maana wengi wanakuwa na vimada nje. Unaona bwana, ukipata problem stress nyumbani unakimbilia kwa kimada nini. Sasa hiyo mimi sipo. Hiyo mimi sipo kabisa.
Okay.
Yes.
Sasa una watoto wangapi sasa hivi?
Mungu amenijalia na watoto 7.
Watoto 7.
Watoto 7, baba mmoja, mama mmoja. Namaanisha sina mtoto wa nje.
Okay.
Wa kike, jinsia ya kike wako 5, jinsia ya kiume wako 2.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wa kike watano, wa kiume wawili.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Mama mtoto anasemaje?
Yuko vizuri, ana afya njema, tulikuwa tunaviona mimi na yuko vizuri sana. Yes.
Vijana wengi sasa hivi utaona bwana, mimi nimezaa nje mimi.
Inategemea na mipangilio ya maisha, kila mtu ana maisha yake. Kwa sababu kama watoto zako wanaumwa na nini na kila kitu unao pale nyumbani, unakaa nao pamoja. Unawaona, unaona bwana. Wanaofanya maisha yao, wanaendelea na maisha yao. Ukiwa na problemu anakupigia simu, bwana kuna shida 1 2 3, mnatatua. Lakini sio huku mtoto, huku mtoto, huku mtoto, huku mtoto, inakuwa hiyo ujasiri wa hivyo kwa kweli mimi sina.
Hongera sana.
Okay.
Sawa. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita ulishawahi kunionyesha magari yako bwana. Ulinionyesha Crown, nadhani ilikuwa ni Crown nyeusi, lakini pia Prado na pia Vitz.
Ndiyo, kipindi kile Mungu alinijalia ni kipindi fulani kwa sina familia kubwa kipindi kile, nakumbuka nilikuwa na watoto si 4. Unaona bwana, kidogo nilikuwa najitahidi kununua na hizo gari hizo naziona kama sio niko nazo zote kwa pamoja, hapana. Ikinikorofisha hii nauza hii, naongeza hela kidogo nanunua hii. Unaona bwana, kama ile Prado nikauziwa tu na mshikaji bei nafuu sana, ilikuwa kama milioni 8. Unaona bwana, sasa milioni 8 tena nilikuwa nalipa kidogo kidogo. Nikatoa milioni 4, Mungu kanisaidia nikalipa milioni milioni milioni, nikamaliza nikaipata ile Prado. Bahati mbaya Prado ile ikaendaenda ndani ya mwaka mmoja ikawa imekufa injini, ikawa imekufa na gearbox. Naona kuitibia na nini mpaka irudi, nikaona siwezi, pia nikaiuza ile. Ndio nikanunua kale ka Vitz kadogo dogo. Kanipeleka peleka nako kimekufa gearbox na nani nacho nikakiuza. Kwa maana ikawa shida. Haya, zikaja na baadhi ya gari kama unavyoona Crown ile pale nikauza kutokana na mambo yangu ya kampeni. Naona bwana, nikajaribu kuviuza uza hivyo vigari kutokana na kampeni zangu za mwaka 2015, lakini bahati mbaya sikufanikiwa. Anyway, Mpaka sasa unavyoniona hivi niko napanda vibodaboda, napanda vidaladala. Nakumbana na maswali hayo kama hayo, wana vipi mzee, mboni uko humu, gari yako iko wapi na nini, naona bwana, nakumbana na maswali kama hayo. Mimi mwenyewe sipendelei, lakini utafanyaje kutokana na maisha ndio yashakuwa hivyo.
Ukipanda daladala unakuuliza maswali,
Lazima kuuliza maswali.
mzee wetu umefikaje huko?
Inakuwaje wakati wewe mzee msanii mkubwa long time nani, lakini sasa ndio msanii mkubwa unategemea na upambanaji wako vile vile na kipato ulicho nacho.
Unawajibu nini sasa?
Na wajibu kawaida tu, kawaida tu. Gari vipi? Gari iko gereji, kama una hela kanisaidie kuitoa kuitengeneza. Habari ndio hiyo.
Kingwendu bwana.
Yes.
Unaambia gari ipo gereji.
Gari ipo gereji, gari naye inaumwa kama binadamu. Sometimes ndio hivyo, nataka itibiwe. Sasa kama unaweza kunipa mchango wa kutibia pale gari yangu ikapona, anyway, weka mchango hapo. Yes.
Juzi niliona comment nyingi sana baada ya Kingwendu kuzungumza kwamba unahitaji mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba akushike mkono, akusapoti kwenye swala zima la usafiri. Lakini nimeona comment ni nyingi kwamba Kingwendu mbona kama nataka kama kujishusha hivi, ama imekuwaje hii umeenda moja kwa moja kuhitaji support kwa mwanamuziki Diamond Platnumz?
Unajua watu kila mtu na mawazo yake. Unaona bwana, hichi kitu kwa sababu wale vijana sisi tumewapokea. Tumetoka Kigoma, tumewapokea vizuri, tumeishi nao vizuri. Sasa Mwenyezi Mungu amewajalia, sasa huyu Diamond amebarikiwa, iko juu, unaona bwana, kimaisha na kimuziki vile vile. Sasa sometime unajua Mondi kama Mondi. Mondi ashawahi kusaidia sana watu kama sisi. Unaona, nakumbuka ashamsaidia marehemu Mheshimiwa Ngurumo, mwanamuziki yule pale kipindi kile anaumwa, lakini alimsaidia akampa usafiri mzuri watu, ikawa safi na jina la Mondi likazidi kuwa liko fresh. Unaona bwana, lakini sasa kuomba msaada kwa msanii mwenzako, kwani kuna ubaya wote? Kama labda namna gani mnakaa vizuri, mnaishi vizuri, unaona bwana, hamna bifu yoyote, kuna ubaya gani kwamba akikusaidia usafiri? Hakuna ubaya. Kwa hiyo mtu ananifikia kunishusha, kujishusha, sio kujishusha. Unaona bwana, hii tunaangalia na maisha jinsi yalivyo. Unaona bwana, mfano leo Mondi anagawa pale, yuko nani Leaders Club pale Mondi sasa hivi kwa Leaders Club pale.
Leaders.
Unaona bwana, anatoa msaada watu, anatoa chakula, anatoa mboga na nini, kila kitu, mambo yanaenda. Unaona bwana, hivi ndivyo inavyotakiwa. Na wasanii, hakuna wasanii wa namna hiyo, ni Mondi tu peke yake East Africa anafanya hivyo. Unaona bwana, na anajua kwamba watakuja watu kuiga hii swala, wataiga wasanii wengine watakuja, watakuja kumuiga tu. Watatokea wasanii watakuja kuniambia, watakuja kumuiga. Unaona bwana. Kwa hiyo yeye kufanya hivyo Mondi, kuwasaidia watu kama sisi ni jambo jema sana. Na mimi Mondi kunisaidia kunipa labda usafiri, hakuna ubaya. Unaona bwana. Unaona, kwanza kijana hana problem. Tushakutana Ruangwa kwa mheshimiwa kule katika mbio za marathon vizuri tu, kule dogo kamili laki safi kabisa na nini, ndio inavyotakiwa. Lakini wasanii wengine wanalinga nini, wanakuwa sio. Kwa nini siwafuata baadhi ya wasanii wengine nisiongelee nataka usafiri? Kwa nini nimemfuata Mondi? Najua yule dogo ni mwepesi wa kumsaidia mtu na imani akiwa vizuri, akiwa iko sawa, mpango iko fresh, utaniona tu maisha yanaenda sawa tu. Utaona mimi naingia na mkoko barabarani kama kawaida. Mondi mimi namwaminia sana Mondi, hanaga problem. Na nitashukuru sana iwapo kama watanisaidia usafiri nikiwa niko fresh hapa nilipo na nguvu zangu, najua nitakuwa na enjoy. Lakini sometimes kuja kunisaidia wakati tayari naumwa inakuwa ni ngumu, siwezi kuenjoy. Lakini inshallah Mungu yupo, nina imani kwamba siku mbili tatu ama baada ya miezi miwili mitatu anaweza kanisaidia. Imani ninayo.
Ni vyema uombe msaada wa kitu fulani ikiwa bado na nguvu.
Una nguvu zako, so naomba msaada, tayari uko kitandani unaumwa, oh bana msaidieni, mimi naumwa sina nini hivi na hivi, hapana. Lakini hivyo dogo ana shida. Dogo ana tatizo. Nina imani kabisa kwamba yuko fresh na atanisaidia.
Umezungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii wanavimba, wana kile kiburi. Unagundua nini ndani yao?
Au naona tu kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu.
Unaona bwana, sometimes unakuta yule mzee bwana kashakula chumvi nyingi long time, kashakuwa kwenye game na nini asha. Lakini kundi la Wasafi liko vizuri. Liko vizuri sana. Kina vijana nimekutana na vijana wale kina nani? Kina Mbosso. Mpaka yani kama ni familia yangu vile, nikajisikia la Ruangwa kama familia yangu yani safi kabisa. Yule dogo nani yule mwingine baada ya Mbosso nani yule?
Lava Lava.
Huyo Lava Lava sasa mwanangu. Da. Furaha bwana mzee, vipi mzee wangu? Njoo bwana hapa tupige story vitatu, njoo mwanangu la duniani na nini. Wasanii wote wakanyanyuka kama vile umemwona mheshimiwa Safi amenyanyuka. Nimeenjoy sana vijana wale wako vizuri. Mondi akanilaki mbele ya waziri mkuu, niko naye pale waziri Mondi kanikumbatia Mondi, da mzee vipi fresh nini. Aisee, nimejisikia raha sana. Ndio akamwambia kwamba udogo huyo hana problem. Uwezo kunisaidia nao na nia nayo na atanisaidia na atanipa usafiri. Sina shida.
Sawa. Labda ikitokea sasa mwanamuziki Diamond Platnumz akakuuliza, bwana mzee wangu, umekuwa kwenye game muda mrefu sana, jina lako kubwa, ulikubalika sana, ulikuwa na magari yalienda wapi? Utamjibu nini?
Sawa, kipindi kile unajua sisi wasanii wa comedian tunatofautiana na wasanii wenzetu wa Bongo Movie na nini, kwa sababu wanakuwa na manager, sisi hatuna manager. Kwa hiyo unakuta kuona gari leo upambanaji wako mwenyewe, unakuta gari ya milioni 3.5 ishaisha kuishaga, mtu ana shida naye kivisi nini, haiwezi kukushinda milioni 3.5, utahangaika hangaika hata nusu kwa nusu utalipa. Unaona bwana. Unaona, na sio kama nilikuwa sina magari na nini, mimi ningekuwa labda na uwezo wa kuwa na magari kipindi hicho mpaka leo, ningekuwa niko vizuri sana. Wala nisingekuwa naongea labda kijana wangu anisaidia usafiri. Lakini vigari vya kipindi hicho ni kuona kwamba namna gani vipi na familia na wewe jinsi gani msanii mkubwa uonekane kidogo na namna gani vipi, so upo upo tu mitaani unaendesha endesha pikipiki na nini, kwa lazima ujikwamue kwamue upate gari, unaona. Kwa hiyo na imani tu kwamba hata Mondi bahati mbaya asiponisaidia nang'ang'ana nitaweza kupata hata kigari cha milioni 3, 3.5 vipo mbona hata ikiwa mbovu, lakini na uwezekano wa kupata mwenyewe gari ninao, ila na imani kwamba Mondi atanisaidia gari ya ukweli na la duniani, unaona bwana.
Labda unatamani kusaidia gari aina gani?
Amna, gari ni gari tu kawaida, gari ya kawaida tu. Hata kama najua hizi gari za expensive hizi ni shida sana, sababu sisi maskini unashindwa kwenye mafuta na hata service pia.
Mafuta.
Service zake zinakuwa hela juu sana. Na unafanya mtu anakupa benzi. Bwana, service ya benzi inakuwaje? Mtu anakupa V8. Hebu niambie V8 ile. Mafuta bila kuweka mafuta shilingi 50,000 V8 bado hujachomoka, bado haijawaka. Sasa ile inatakiwa nzetu ni maisha yao. Naona bwana. Kwa hiyo gari ni gari za nani hizi za economy. Economic hizo gari za kasisi za Tufasti, Noah. Naona bwana. Alfadi nadhani kitu kama hicho.
Akikupa AST Alphard Fresh,
Nikipata gari za ST Alfadi familia sio mbaya, naye inakuwaga na umeme mwingi sana Alfadi, lakini sio mbaya, inaweza kanisaidia vile vile, lakini gari tu ya kawaida ambayo ya economy gari no problem, hiyo ndo gari inaweza nikatulia nikaimudu mimi mwenyewe.
hata ikitokea kwenda gereji labda 30,000, 50,000, laki, unamudu mwenyewe.
Laki, laki mbili mboni kama kawaida, hizo ina shida.
Wewe akikupa V8 huwezi kumudu, maana mafuta yake sio mchezo.
Kivaite kuoneza kaimudu, lakini inakuwa kwa sisi hatuwezi zaidi. Mpaka utafute hela upate 200,000 3, utie mafuta 100,000 ndio ukaenjoy barabarani, hamna.
Kingwendu nayo
Sababu unatakiwa gari utembee, uende shamba kama hivi na nyumbani kwangu kule Msanga kule Bisiga kule vilimani kule nini. Uongo safi. Lakini sio gari unajuta bwana, mafuta yakisha inakuwaje? Unaweka full tank uongo. Unatembelea usiku nzima wapi, unafika Kilimanjaro wapi nini Arusha unaingia unageuza unarudi uko na full tank haina tabu. Lakini sio gari unaweza kujiuliza sina kuaje? Hela kuongeza mafuta hapa sina, alafu una bonge la gari fresh, mtu anakushangaa. Bwana vipi gari mbovu, kumbe umeishiwa mafuta. Ingekuwa pikipiki unaikokota, sasa gari unaifanyaje?
Sema V8 naye ni ya heshima. Ni Kingwendu pap unashuka kwenye V8 mzee wangu.
Vyete sawa heshima, lakini da wewe mtu akupe vyete yote hiyo mabilioni mangapi ya mahela? Gari milioni 20.
Okay.
Milioni 30 gari inatosha, mbele economy fresh.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.